Shughuli za masomo katika shule ya msingi ya Katama iliyoko Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui zimekatizwa ghafla baada ya madarasa sita na ofisi za walimu kung'olewa paa na upepo mkali ulioandamana na mvua nyingi inayoendelea kunya. Wakizungumza katika shule hiyo, mwalimu mkuu pamoja na wazazi wamesema kuwa madarasa hayo yaliharibiwa hapo jana mwendo wa saa 11 jioni baada ya upepo mkali kuvuma eneo hilo na kusababisha uharibifu na hata kulemaza shughuli za masomo. Sasa wana warai viongozi kutoka maeneo hayo kujitokeza na kuwasaidia kutengeneza madarasa hayo kwa dharura ili kuwezesha shughuli za masomo shuleni humo kuendelea. Wanafunzi walikuwa wanajiandaa kuandika mtihani wao wa mwisho wa muhula huu.
Tumeona shule yetu kweli imeharibiwa kabisa. Tulitumana asubuhi kama wazazi, tukakuja tukakuta walimu wetu, tukakuta wazazi wetu, watoto wetu. Sasa wote wameongomana hapa. Sasa wanauliza tufanye nini?
Darasa la grade 6 limepomolewa, darasa la grade 5, darasa la grade 4, darasa la grade 3, darasa la grade 1, darasa la grade 2 na JS. Darasa la grade 9 ikiwa tayari limejengwa na likaisha na imeenda yote. Ni tunauliza tu wakubwa wetu, kwa sababu tuko na wakubwa, tuko na MCA, tuko na MP, tuko na governor na tuko na wengine wengi wale ambao wanaweza kutusaidia.